Ijumaa hii BILLNASS amemvisha pete NANDY, moja ya stori kubwa sana ambazo kwa kweli zimeweza kuwa surprise wengi sana kutokana na kile ambacho wao wenyewe walikitengeneza huko social media kwamba mahusiano yao kama yapo ama hayapo, yanakuja yanakataa, au vipi?
Yep. Yeah, asomeki.
Yeah, sasa Ijumaa hii usiku ameweza kumvisha pete kupitia kwenye show ya Homa. Show hii ni ya TVE na imekuwa ni show ambayo wasanii wanakuja wanatumbuiza na nini, lakini wanakuja na wasanii ambao ni washikaji zao ama marafiki zao.
Yep.
Alianza Harmonize, ikaja kuwa zamu ya NANDY.
Yeah.
Sasa ndo hivyo tena, kwenye show hii ikatokea surprise, BILLNASS anamvisha pete ya uchumba NANDY. So sasa hivi kila mtu kawa booked, kwa maana ya kwamba NANDY she's taken, BILLNASS he's taken, kila mtu kachukuliwa, au sio?
Habari njema hiyo. Habari njema.
Sasa ukiachia pongezi ambazo wamekuwa wakipewa na mastaa wenzao huko Instagram na platform zingine, JOTI amewapa ushauri mzuri sana. Ameweka kwanza video moja ya video yake ambayo alishaweka kwenye clip zake zilizopita.
Nipe spana.
Aya, anasema piga spana, piga spana.
Nipe spana.
Hebu msikie kwanza, piga spana anasema.
Piga spana.
Sawa, sasa baada ya kuweka video hiyo ambayo kwanza sura yake ukiangalia imechafuka oily. Unaona anasema kwamba piga spana, piga spana.
Hey. Kumbe piga spana.
Yeah, alafu kwenye caption akaandika hongereni sana wadogo zangu BILLNASS pamoja na NANDY kwa hatua nzuri mlioianza.
Ah.
Mungu akawasimamie vyema kwenye ndoa. Ila narudi kwako BILLNASS, mimi kaka yako nilipoanza hatua hii ulioifanya wewe kabla ya ndoa nilipiga spana. Na wewe piga nini?
Yes.
Piga spana.
Spana.
Akamtag BILLNASS pamoja na NANDY, alafu chini ameandika hashtag nice couple.
Ah.
Ameweka na vi-emoji vya ujauzito akimaanisha kwamba BILLNASS ampe ujauzito NANDY. And then BILLNASS akaja comment kwa kuandika nimepokea ushauri wako baba. BILLNASS inabidi apige spana.
Lakini BILLNASS alipiga spana ikatoka kipindi kile. Alisema mwenyewe kwamba alipiga spana Afrika hivi litoka walitoa.
Yeah, true. No, nasema ujauzito uliharibika.
Ah.
Yeah.
Kumbe piga spana manake mpe ujauzito.
Piga spana.
Okay.
Yeah.
Mbona naangalia
Sasa nakuangalia wewe au? Kwa nataka nimwangalie nani?
kwamba apige spana.
Piga spana.
Jambo la heri hilo.
Yeah, piga spana.
Wewe ushapiga spana?
Hapana.
Una mpango wa kupiga spana lini?
Sijui bana. Hayo majali wanasema. Majali wa Mwenyezi Mungu.
Mimi natamani sana kupiga spana.
Sasa ukapiga spana unasubiri nini sasa?
Eh? Si majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mungu akinijalia nitapiga spana. Tena spana nitapiga sana. Yeah, yeah.
Au sio? Sasa huo ni ushauri wa JOTI akimshauri BILLNASS afanye hilo tukio kwa NANDY, kwa sababu yeye JOTI anasema kwamba alimpa ujauzito mke wake kabla hata hawajaingia kwenye ndoa. So walifunga ndoa wakati tayari ujauzito ushakaa.
Yeah. Wanatesti mitambo yani. Kwamba yaliyomo yamo.
Lakini si unajua NANDY alishawahi kushika ujauzito na of course wamependana na nini, ni jambo la kheri wanasema.
Yeah, wale tayari yeah.
So masuala hayo ya ujauzito nadhani yatafuata baada ama hata kabla, kama wenyewe wataona inafaa ni wao maamuzi yao, lakini kiutaratibu inapendeza zaidi baada ya ndoa, au vipi?
Nitafuata yeah kweli. Yeah, ni kweli. Na unajua mara nyingi NANDY ni tunafahamu ni msanii, lakini pia BILLNASS ni msanii. Wale mara nyingi tunajua ni watu ambao wanafanya shows, hawatulii nini, lakini kwa kipindi hichi ambacho kuna hili janga, watu wamekaa tu nyumbani, na hisi ni muda sahihi wa kupiga spana.
Yeah.
Kwa sababu baada ya majanga kuisha wataanza kuwa busy, unajua zile race kweli kweli, huyu yuko huku yuko huku. So kwa kipindi hiki ambacho wametulia nyumbani nini, hakuna zile shows nini, ndio muda sahihi wa kupiga spana, kwa sababu janga likiisha hili litakuwa ni pirika pirika za hapa na pale.
Masuala ya karantini hayo, au sio?
Kwa hiyo ni muda wa kupiga spana. Piga spana ndugu yangu.
Ah, wewe tulia.
Piga spana Chris.
Anyway, una mtazamo gani?
Chris, piga spana.
Wewe ngoja wewe.
Piga spana wewe.
Ngoja wewe, simchuzi.
Ni bilingana. Ni bilingana, piga spana.
Simchuzi. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.